Hebu tuambie jina lako nani?
Ah, mimi naitwa Kevi.
Kevi nani sasa?
Kevi Geoffrey.
Kevi Geoffrey.
Yeah.
Hivi unaweza kutuambia dafu ni nini?
Ah, dafu tunda.
Hivi dafu ni nini kwani?
Dafu ni kiburudisho.
Dafu ni kiburudisho.
Yeah.
Inakuwaje kuwaje kiburudisho?
Kwa sababu hatuwezi tukasema dafu ni tunda. Unaposema dafu ni tunda kwa sababu kwenye dafu kunapatikana vitu vingi, si ndio? Kwenye dafu kunapatikana maji ambayo mtu anatumia kama ni kinywaji, na linapatikana ni ile tuseme sijui ni nazi, sijui ni nyama ile ambayo ya ndani mtu ambaye anatumia kama kula, ndio hivyo.
Kwa hiyo yale maji kiburudisho na ile nyama nyama ndani.
Na ile nyama ya ndani mtu anaweza akatumia kama ni kiburudisho tu, ale au asitumie.
Maana kuna wengine akishakunywa maji anatupa.
Ndio kama nilipokuambia, dafu linaweza likawa ni tunda au kiburudisho.
Tunda kivipi vipi yani?
Na maana jinsi lilivyo, jinsi yani muonekano wake, na maana japo yeye japo gumu, lakini na naye yeye ipo kwenye tunda kwa sababu ile dafu ni tunda.
Kwa dafu ni tunda.
Yeah.
Kwani dafu linapandwaje pandwaje?
Ah, kama unavyojua na maana nazi na pale inapodondoka, unajua sante moja nazi itaweza kukaa sana, labda ikazamisha nazi ile ile ikaja kuota mmea. Ikaota vile vile.
Kwa mwisho wa siku dafu sasa ili mimi nichukue nazi na ili niipande ije kuota dafu, napandaje pandaje? Ndio swali langu liko hapo.
Ah, kupanda unaweza ukapanda, na maana dafu pale inapodondoka, na maana inategemea na kukaa sana. Dafu itaweza ikadondoka chini.
Poa.
Mzima.
Mzima.
Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Shakila.
Shakila Mwembe au Mkorosho?
Shakila.
Shakila nani yani?
Shakila.
Shakila. Una baba wewe?
Shakila Hussein au Idi.
Ah, Shakila Hussein au Idi. Hivi dafu ni nini?
Dafu ni tunda ambalo linakaa kwenye mnazi.
Dafu ni tunda ambalo linakaa kwenye mnazi. Mbona kama hao wanapouza matunda kwenye mabanda hivi hawasemi na dafu pale likawepo pale?
Dafu ndiyo ni nazi, lakini kwanza inapoanza kuwa changa ndio inaitwa dafu, ikikomaa inaitwa nazi.
Kwa hiyo dafu likiwa changa likikomaa inaitwa nazi. Kwa hiyo dafu ni tunda. Kwani dafu linapandwa pandwa vipi kwani?
Dafu ni nazi ambayo ilokauka, inapandwa ikiwa mche mkubwa ndio inakuwa na nazi. Ikiwa mnazi mkubwa unakuwa na nazi.
Dafu inapandwa ikikuwa kubwa inakuwa nazi.
Dafu ni nazi ambayo inaanza ni nazi ambayo ilokauka, inapandwa chini afu ndio inaota mche. Ukishakuwa mkubwa inakuwa nazi.
Ah, na ule mnazi wa Kipemba nao unaitwaje?
Mnazi pia wa Kipemba hivyo hivyo.
Kwa mnazi wa Kipemba nao wa Kipemba. Kwa dafu jumlisha mnazi wa Kipemba ni yote?
Wote madafu tu. Yote ni madafu. Ila minazi inatofautiana, huu mnazi wa Kipemba au mnazi mwingine, yani sijui na tofauti yake ndio nashindwa kuelezea.
Kwani kuna aina ngapi ya minazi?
Miwili.
Hebu tutaje kidogo.
Dafu la Kipemba na hilo dafu la Kiswahili.
Dafu la Kipemba na dafu la Kiswahili. Kwani Wapemba ni wapo nje ya nchi ya Tanzania?
Si Zanzibar.
Unavyoona mimi ni Mpemba au ni nini?
Wewe ni Mswahili.
Mimi ni Mswahili. Kwa nini mimi nimekuwa Mswahili?
Ni Mswahili.
Kwa sababu mweusi au?
Hamna. Waafrika wote ni weusi.
Kwa nini wale wameitwa Wapemba?
Kwa sababu labda nywele zao za si unajua
Kwani nywele zao mnazifanana na wale?
Hazifanani.
Kwa mimi ni Mswahili. Kwa na wale Wapemba nao ni Wapemba.
Wale ni Wapemba.
Nchi yao inaitwaje?
Maana wetu Swahili ni Zanzibar.
Hebu sema pale nimepuyanga. Right vipi? Sema nimepuyanga. Kidogo tu mwanangu.
Nimepuyanga.
Angalia pale.
Nimepuyanga.
Sema oyo nimepuyanga.
Oyo nimepuyanga.